Babu, shikamoo.
Marahaba.
Umevaa Yanga nini? Damdam.
Yanga damu.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Unafikiri ni sawa kwa mwanaume kupiga goti wakati anaomba ndoa kwa msichana?
Mimi naona sio sawa, kutokana na mwanamke ndio inabidi apige goti kwa mwanaume. Lakini sio mwanaume ampige goti mwanamke ili aombe ndoa. Mimi naona sio sawa.
Wewe unafikiri kama mwanamume yeye akipiga goti nini kinaweza kikatokea, au labda wewe unafikiri nini zaidi?
Mimi naona pale kama itakupa baadaye dharau, yani kuhusu mwanamke alivyokuwa amepigwa magoti, tapo kama hata kwenye ndoa itakuwa kama dharau, umenipiga magoti mimi kwa shauri ya kunivalisha pete hapa leo, kama itakuwa imetokea kwa mambo mengine ya kuhusu kindoa, basi mambo hayo anaweza mwanamke akamwambia mwanaume kwamba wewe bwana mwenyewe ndio umenipigia magoti mimi, umenivalisha pete. Kwa hiyo mimi naona sio sahihi mwanamume kumpiga goti mwanamke.
Haya, asante.
Amen, nashukuru.
Sasa hizi hongera kwa majukumu.
Salama tu. Asante naye pia.
Sawa. Mimi na swali moja rafiki yangu. Mtazamo wako ni upi wakati ule kijana anaomba ndoa kwa msichana halafu unakuta kijana amepiga goti, dada amesimama?
Kwanza swala la ndoa sio ni swala la kawaida. Swala la ndoa ni swala ambalo ni nyeti sana yani. Na katika utamaduni wetu wa Kitanzania tunaona mtoto wa kike au binti ambaye anatarajiwa kuolewa, yeye ndiye anatakiwa aonyeshe nidhamu kwa mtu wake. Lakini kitendo cha mwanaume kupiga magoti kumpigia yule anayetaka kumwoa si sahihi kwa mila zetu za Kitanzania. Sasa sijui ni utandawazi, sijui ndo sayansi na teknolojia, sijaelewa, lakini si sawa.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa. Mimi nimeoa.
Ulipiga goti ama?
Mimi sikupiga magoti, lakini ni vema kipindi hiki mimi nashangaa sana. Kwa kweli kuna utovu wa nidhamu. Siku hizi wadada wamekuwa yani ile heshima haipo kama zamani. Umeona heshima kwa mume, labda unakuta labda baadhi, sio wote, labda kwenda kumpelekea labda mume maji bafuni, kumhendo mume, yani ni vitu vichache sana sasa hivi. Yani sasa hivi unakuta ni watu wanaishi kisasa, lakini kiukweli ule uhalisia wa Kitanzania kama mke kuishi yale mazingira ya Kitanzania, kwa kweli uhalisia wetu unapotea. Kwa tu mimi ningependa tu kushauri hao wanaoingia kwenye ndoa wajaribu kuonesha nidhamu kwa waume zao. Ya hiyo itapendeza sana na hata ndoa zitadumu.
Asante.
Okay.
Sasa hizi hongera na pole kwa kazi.
Salama. Nashukuru Mungu.
Sawa. Mtazamo wako ni upi babangu? Huu wakati wa kuoa, kile kipindi cha kuvisha pete, msichana anakuwa amesimama, mkaka amepiga goti na kuomba ndoa.
Kwanza kabisa nashukuru kwa jina naitwa Mohamed Ali Saidi, ni mwenyekiti wa bodaboda na bajaji kata ya Kawe. Kwangu mimi sio sawa kimaadili
Kwa nini?
kwa namna moja au mbili. Ukiangalia kwa sisi wa Afrika tuna maadili, na maadili yanaanzia kwa mwanaume. Mwanamke ndio anatakiwa apige magoti kwa sababu mimi ndio namuongoza. Ukiweka swala la mwanaume kupiga goti, ina maana yeye anaongozwa. Kwa hiyo kwa maadili tunapotosha sana vizazi ambavyo tunavitarajia waje kuendeleza utamaduni wa maadili ya sisi wa Afrika. Hiyo sio sahihi, na kwangu mimi au na maoni yangu natakiwa tujitathmini kuhusu swala hilo, tulikemee na tuzingatie tulipotoka na maadili ambayo sisi tuliokuwa nayo takiwa tuendeleze. Sio sahihi wanaofanya hivyo hao wanaume wenzangu, kwamba wao swala hili wanatakiwa, nadhani tu sio tufenyeje yani hapo. Yani nikiangalia tufungue madarasa tuwaelimishe,
Madarasa kwa wakaka?
kwa sababu inabidi igeuka sasa. Hilo mwanamke aliyesimama avalishwe mavazi ya kiume, huyo aliyopiga goti avalishwe mavazi ya kike.
Kwa sababu anatupotosha.
Okay. Asante.
Nashukuru sana.
The Spirit.